Ni siku iliyokaribishwa kwa nyimbo na densi, wazazi, wanafunzi na viongozi wakionekana kuwa wenye furaha. Ni shule ya bweni ya kwanza eneo la Amaya inayopakana na kaunti ya Samburu, Laikipia na Baringo, na sasa imefungua milango yake kwa wanafunzi wapya kutoka kaunti hizo tatu ili kupiga vita dhidi ya uhalifu uliokithiri.
Hii maneno ya kupotea na mzazi kupotea na mtoto, na akishapotelea huko, hata mtoto msichana anaenda huko, baada ya mwezi 6 unasikia tu hiyo mtoto hata ameenda tohara na ametorokea huko kabisa.
Vilevile ni eneo linalopata ukame mara kwa mara na kuwalazimu wazazi kuhama na wanao, jambo linalowapelekea wengi wao kuacha shule.
They move with animals and cattle for pasture and water. But this facility, this boarding school, will help students retain in school, and the retention rate will go high.
Aidha, ukosefu wa usalama katika maeneo haya umesababisha vifo vya zaidi ya watu 30 na kufanya watu kuishi katika hali ya tashwishi.
Hii sehemu mnajua vile ilivyokuwa. Hii maneno tunataka kumaliza. Wananchi wale ambao wamewachwa nje kwa muda ya hii yote ya uhuru miaka 60, sasa serikali imeamua ya kuwa watawekwa katika serikali ndani kabisa na kabisa.
Wakizungumza katika uzinduzi wa shule hiyo, viongozi wakiongozwa na mbunge wa Tiaty William Kamket miongoni mwa viongozi wengine wamesema kuwa hatua hii itakuwa mwanzo wa nyota za watu wa jamii hizi kung'aa.
Leo tumezindua shule ambao wanafunzi watakaa, watakuwa wanalala, wasichana kwa wanaume, na kwamba wataenda kumaliza hiyo shule.
Kwa muda mrefu, wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama miongoni mwa jamii hizi umekuwa ukiwarejesha nyuma, na ni tumai lao kuwa elimu itakuwa njia mojawapo ya kuwaletea suluhu la kudumu miongoni mwa jamii hizo.
So siku ya leo tumekuja kuona hiyo nomadic school yenye italeta usalama, itakutanisha watu na itaondolea sisi shida ya akili.
Sasa mzazi atakuwa anaama, mtoto anabaki shule.
Robi Omondi, K24, Wikendi.